Shemeji, nilikuita hapa wala sio kwa amani wala sio kwa nini. Nilichokuitia hapa mimi kuna jambo lijitokeza.
Nini? Basi masuala ya hela.
Pesa ndo nini?
Sio umeniitia nini?
Rafiki yangu mwana kaogopa kufikisha huu ujumbe kwamba yeye ana mimba. Aka nini?
Nini?
Akakuniagiza mimi hapa nikufikishie kwa sababu yeye anaogopa.
Wewe acha upuuzi bwana.
Upuuzi? He.
Hebu ngoja.
Ulipokuwa unasimama naye pembeni ulikuwa unajua upuuzi.
Ah, ngoja sasa. Oya mwana. Kwa hiyo ndio hichi mlichoniitia.
Ndio.
Kweli una ujauzito?
Ndio.
Una ujauzito?
Ndio.
Shemeji, hivi kweli unachokiongea?
Kweli ninachokiongea ni kwa ndio.
Ana ujauzito? Bwana.
Kwa kwako.
Ah, wewe mimi.
Asonge kwa mtu mwingine ndo tungekuita wewe.
Hapana bwana. Hamna, hamna, hamna.
Ah, ujauzito ni wa kwako.
Ngoja.
Nini?
Huo ujauzito wa nani?
Wewe sawa nini?
Wewe. Eti wewe unajua mimba au ndo unataka?
Wewe ndio umeniweka.
Sikiliza, sikiliza shemeji.
Asijue sana.
Ya. Kama swala lenyewe ndo hili, acha nini nalo. Hebu niambie bwana ulichoniitia bwana.
Nilichokuitia hapa ni kwamba hivi mwana ana mimba, ujauzito. Tumboni humu ana mimba.
Ujauzito huo wa kwake. Huo ujauzito wa kwake. Yaani mimi sipo tayari kupokea matatizo kama hayo.
Wewe ujauzito huo kwako ulikuwa
Nimefukuzwa
Sikiliza.
unasimama na hivi pembeni ulikuwa unajua hata mimba.
nyumbani kwa ajili ya mimba. Wewe unanikataa.
We, familia yako inakufukuzaje bwana wewe? Huo ujauzito mimi siusikii nao bwana, mtajuana wenyewe bwana. Vipi wewe?
Shogangu, unaona? Nilikwambiaga tangia kule shule kule kwamba wanaume hao ukaniona mimi sifai, sijui na kufitinisha ili uachane na yule sijui nini. Unaona sasa? Shogangu
Mimi nahitaji nisome, nisome, nisome. Ye ni kaka toke nitoke, ila mekosa matunzo. Naweza pata vishawishi, vishawishi, vishawishi. Ah, haya yote ni kazi ya kaka, ni kamari.
Au unaweza tukakaa.
Kwa vipi sasa kuhusu vitu vyangu? Maana muda naona unazidi kwenda tu, afu kila siku makalenda kibao, sielewi chochote kile.
Da, lakini shemeji yangu mimi si nilikwambia kwamba najitafuta. Maana yule mume mwenyewe kama unavyomjua ni mchezaji kamari. Hajui mimi mwenyewe nakula nini humu ndani, navaa nini, nafanyaje.
Sasa wewe
Kwa vile vitu yani mimi nahisi ngoja tu nivihangaikie mimi mwenyewe, nikivipata nitavirejesha.
hapo hapo kwenye kuhangaika wewe mwenyewe hapo sasa. Ngoja nikusaidie kitu.
Kitu gani hicho?
Tumalizane tu mimi na wewe bila kujua yoyote yule. Kama unaona kushauri na kushauri vibaya, basi toa vinani vitu vyetu.
Yaani kuhusu nini sijakuelewa, yani unamaanisha nini yani?
Awe mtu mzima bwana, sio lazima nimalize maneno yote hapa.
Lakini jamani mimi si nilikwambia kwamba vile vitu univumilie nitakurudishia. Hiyo mbona itakuwa ngumu kwangu, maana mimi nampenda sana mume wangu.
Kwani mimi simpendi? Unampenda ndo unamsaidia. Ila ukimwacha mimi mdai mimi, wewe utakuwa mpendi wewe. Sasa mimi nitanidai ninavyoweza.
Yaani shemeji nikuambie ukweli. Yaani mume wangu ukiachana na ukorofi wote anaoufanya, mimi bado naipenda ndoa yangu na nampenda mume wangu. Ila sema tu mume wangu mwenyewe bado tu hajatulia. Wewe ungenivumilia tu shemeji yangu, mimi ningekurejeshea hivyo vitu vyako.
Wewe unataka kunizingua. Hapa tufanye kitu kimoja. Hapa mimi ukiona nainuka na godoro na kitanda, au la sivyo umefanya ninavyotaka. Mimi nimeshamaliza hapo. Kwa wewe sasa na roho yako.
Da.
Mimi hapa sitoki bila godoro au kitanda, au la umenipa vitu vyangu.
Yaani shemeji yangu ndo umefikia huko.
So nimefikia huko nyewe hamna ustaarabu. Hamna ustaarabu hata kidogo yani. Kwa hiyo hapo wewe mwenyewe akili kumkichwa hapo, angalia. Nishamaliza hapo. Nakusikilizia wewe tu.
Da. Sema sawa, mimi nitakubali. Sasa nitafanyaje? Maana alofanya yote haya ni mume wangu. Na mimi nampenda sana mume wangu.
Haya ndo mambo haya.
Kwa mimi nitakubali tu, ila nachokuomba hii siri ibaki kuwa mimi na wewe tu.
Kwenye hilo tu ondoa wasiwasi, labda useme wewe, mimi naanzaje sasa kusema? Hayo ndo mambo ya kuongea, twende basi chapu muda huu.
Haya sawa, tangulia twende.
Nitangulia mimi kwangu, tangulia mwenyewe. Vipi huyu?
Dude huo mwanangu. Wai wai, omboi.
Oya boy. Vipi hapo? Wasela.
Sogea saa.
Sela kama sela.
Vipi hapo?
Familia.
Mbona chelewa mwanangu, pia salamu ufanyishe chelewa, unamkumbuka mtu mdogo.
Wewe mwenye familia sema ndo hivyo ile anarukaruka. Unajua zile.
Sogea. Sogea sasa.
Chali oa ngoja kwanza hapo nige hapo.
Sogea vipi?
Some kesi, si unajua.
Ongea na mkurungwa huyo.
Wa boy vipi?
Wetu.
Show. Naona ile. Wasikiza sasa. Wa ile sheo na yeye ustazi. Wewe kakangu. Blaza yako. Kwa hiyo ukaamua kwenda kutusomea kesi kwa blaza yako, si ndio? Eh? Alafu nikikuuliza natakiwa uchangamke, sogea hivi kwanza, sogea. Usiniogope, si unajua? Kuna yaani kuna vitu fulani hivi ambavyo nimevikosa, natakiwa uwe familia. Sikiza sasa. Nimeenda kusomea kesi kwa blaza yako. Sawa eh? Blaza yako kaja juu kwetu. Sema nini? Mimi leo sitaki kuongea ongea sana. Malizana na maniga hapo.
Sogea kwanza hapa eh. Baba zako maandikisha faraki yule. Andisha faraki.
Anachola.
Eh? Andika faraki. Kuka uchukulia kwamba si namna gani vipi kwamba sisi tuchukulia na jamaa yako kwamba kipeka kwa familia kwa baba yako si baba yako si kaka yako hapa kitu elewa kitu cha namna gani vipi kwamba sisi kwa pole wanyonge. Kwa jambo litaisha kwa kukutana naye tuweze kuleta mangu. Eh? Sio hapana kama katabamia mzee. Vipi mzee? Kwani vipi hapo penye upo vizuri au? Upo vizuri?
Wa, naiona imali. Naona imali.
Hapo penye upo vizuri?
Sikia fu. Acha kuifanya ugumu gumu.
Costa nakuelekeza.
Acha kuifanya ugumu. Yaani ukikutana oya mimi mjusi, unaniona?
Manake season 1, season 2.
Mimi nani? Mimi nani? Mimi mjusi.
Sogea huku.
Unanielewa? Wewe ukutana na mimi. Oya, mjusi anapopalamia mti hata uwe vipi anapalamia tu. Kulia inipatie. Sasa leo kimbia. Leo kimbia afu uenda kufanya vipi?
Toa hiyo.
Mbulia hiyo. Oya, shapo babu tuondoke wewe vipi babu?
Toa wewe, toa nini?
Sogea huko. Oya, leo ukimbii. Hauendi popote leo.
Toa na hiyo hapo.
Sina nielewa. Toa na juu.
Toa na hiyo hapo wewe, shanga shanga nini?
Na juu toa.
Nenda kaelekeze. Kwamba wagwani nimekutana nao tena wagwani ameleta tofauti. Oa toa na kila kitu. Sogea wewe, una mazingira hapo penyewe.
Sina kitu brother. Una kitu wapi wewe?
Una kitu vipi unatembea na una fuba mchumba.
Hiki nini? Hiki sio kitu.
Sogea usiende mbali. Una kitu.
Hauna kitu nini wewe? Wewe vipi babu?
Bora zurura hata fuba mwanangu kuja kuangalia watu kuna lipa nini wewe?
Kwanza toka wapi huko? Eh, huko atoka wapi?
Mwanangu kweli ana hata kitu mwanangu.
Oh, toa hii, toa hii, una kitu nini? Toa hiyo. Hauna kitu ndio nini?
Yenyewe hela hiyo, yenyewe hela shusha hapo tushie mzee.
Oya, oya, kwa mafeli atapata nini?
Shusha trouser hiyo.
Oya, tukipeleka kwa mafeli atapata nini?
Wewe sisi tukiongea katika tiftika ule wote.
Oya, hiyo yenyewe tutapata na kiki moja kwa mafeli, usichanganye, sijui nini watu watuelewa sijui.
Poa. Poa. Sasa inaachia.
Tukuachie.
Sasa sikiza, tunakuachia kwa sababu wewe mwenyeji si pamoja na sisi hapa, sawa? Teleza kitu na katika mfano tuko kwa darasa hapo kule tena tukaelekeza mambo yako ajabu ajabu yani tena vile vile.
Alafu kama kwa mganga kuna kugeuka nyuma, sijui natuelewa.
Umesikia?
Kama kwa mganga kuna kufanya nini?
Nakuleta wewe.
Kugeuka nyuma. Tembea.
Potea.
Tembea babu. Kanya wewe.
Boya wewe.
Wewe Banema.
Naam.
Hebu njoo mara moja.
Walikoni baba. Mantoto mimi naondoka mara moja bana, nitakukuta hapa hapa.
Hapa utoki.
Nikirudi.
Nimekuambiaje hapa hautoki. Utarudisha godoro la watu na kitanda cha watu.
Sasa rudisha kati mimi godoro nishakwambia nishauza, godoro nishauza, nifanyeje? Nichukue wapi?
Hiyo pesa uliouza umepeleka wapi? Kama sio umeenda majukumu ya kamari, si ndio?
Nimemaliza majukumu yangu. Usipende sana kutaja taja kamari. Ukileta vurugu haina maana. Wewe ingia ndani, mimi naenda kurudi.
Vurugu ya nini? Mimi kununiana na wenzangu kule unaona raha.
Sawa? Sasa hata ukipayuka hapa atakusikia nani?
Kununiana na wenzangu mimi kule unaona raha. Mwenye kitanda nilienda kumwazima mwenyewe mume wake kamnunia, sijui uko kapigwa kafanyaje, mimi sijui.
Sasa nisikilize kwanza.
Wewe umechukua vitu umeenda kuuza.
Shida wewe unalopoka sana, mimi nishakuelekeza sawa. Hii jambo la kuongelea ndani. Wewe unakuja kupayuka nje kusikiliza nani eti?
Umenikosea sana. Vile vitu sio vya kwangu, vile vitu vya rafiki yangu.
Nishakili makosa, nishakukosea ndio, lakini niache nikatafute vile vitu.
Umenielewa eh? Virudishe hapa.
Sawa, nishakuelewa.
Mimi kuongea ongea sitaki, nataka vitu virudi hapa.
Alafu ukipenda kuongea na mimi acha kutaja taja kamari. Wewe kamari na kuhusu nini?
Unacheza na hivyo vitu umeuza kwa niaba ya kamari hiyo hiyo.
Nani? Ah! Umesikia? Niache kwanza nikarudi majukumu.
Wewe. Hebu tusisumbuane. Wewe. Jamani wanafamilia, mimi nimewaita kikao hiki, kuna jambo limenikera kuhusu huyo hapo ndugu yenu Wifi. Mimi kiukweli nimechoka na tabia ya ndugu yako. Ndugu yako kwanza anacheza kamari, mwizi. Hapa napoongea hapa ametoka mtu kuja kunidai vitu vyake nyumbani.
Ambavyo nilienda mimi kuwazima kwa rafiki yangu ili vitusaidie pale nyumbani. Yeye alivyoona mizunguko yake hajapata pesa, akaja nyumbani akajitisha godoro na kitanda, akaenda kuviuza, akachezea kamari. Yaani bora hata angenunua mboga au angenunua sabuni akatusaidia mle ndani, lakini yeye ameenda sasa kuchezea kamari huko, amerudi mikono mitupu.
Mama Neema, Mama Neema. Hiyo sio jambo la kuongelea mbele la ndugu zangu, sawa? Hiyo jambo tuongelewana nyumbani. Kamari mimi nacheza kamari maneno yako.
Kwa hiyo mimi nilichokuja kukuomba hapa wifi yangu, mkanye ndugu yako, na sio kumkanya tu. Yaani nataka vitu vya watu virudi. Mimi nimechoka kugombana na marafiki zangu jamani. Maana yule niloenda kumwazima yani kama ndugu, nilimfanya kama ndugu. Ndio maana nikaenda pale nikamuelekeza shida yangu na yeye akanielewa, akanipa vile vitu, nikaenda navyo nyumbani. Sasa nashangaa leo mwenzangu anakuja kunigeuka tena anavichukua vile vitu anaenda kuviuza. Kwa hiyo mimi nia yake hapo sijui. Anikwamishe mimi nisiongee na wenzangu au shida yake iko wapi? Mimi naomba ukae na ndugu yako umuulize. Avirudishe hivyo vitu vya watu leo.
Acha kunizalilisha mbele ya familia.
Wifi, unachokiongea kipo sahihi. Jana katoka huko anafukuzwa, ameingia ndani, watu wamemjalia nusuru ya kufa. Kwa hiyo unachokiongea kipo sahihi, yani kuhusu huyu mumeo, hadi mimi nimechoka kwa mazingira yake. Kwa hiyo najua sijui hapa tunafanyaje kama sisi familia na we kaka hapa, sijui unanisaidiaje kuhusu bwana huyu kilichonikuta mimi jana.
Sina cha kukusaidia. La msingi arudishe vitu vya watu alivyoiba. Ukweli kaiba. Hilo si jambo la kusingiziwa. Labda tu tungependa kumuuliza, ndugu yangu, vitu vya watu viko wapi?
Brother, nisikilize. Mimi sijawahi kuchukua godoro nikaenda kuuza. Kama swala kunitimua jana, ile jana sema wauni tu niliwapita njiani, sema niliwapita vibaya wakanitimua. Sasa ningekimbilia wapi?
Ina maana kuanzia mkeo, dada yako na mimi kakako wote ni matahira. Yaani hatuna akili. Si ndio? Hatukuoni unapofanya matukio, si ndio?
Amna, mimi nashangaa mimi nichukue nini eti?
Nisikilize kwa.
Nasingiziwa kamari, mimi sichezi kamari.
Naomba unisikilize. Sisi tumekaa, tunachokifanya tunahitaji tupambane, tumpambanie huyu ambaye anasoma. Sio, umenielewa vizuri? Lakini hatima ya mwisho tunaona kabisa kuna dalili ya huyu kumpoteza, na wewe ni chachu kumpoteza huyu na kuhitaji kukosa masomo. Kwa sababu uko bize, yani uko bize na mambo yako kwa ajili ya kamari. Kaka unatembea peku peku, yani viatu hauna, yani umekuwa ni mtu ambaye umejiokota okota, alafu unasema eti sijabeba. Nisikilize kwa umakini, rudisha vitu vya watu. Huo ni msaada pekee katika familia. Hakuna mwenye msaada wa kukugombolea, na kama kuna jambo litakukuta hilo ni lako na familia hii, nitawaambia wakae pale. Sina muda kumlea mwizi. Unacheza kusudi kamari, sio malengo yetu.
Sawa bwana blaza, kwa sababu mshaamua nyinyi familia, sije tukakosa kuzikana hapa. Basi mimi nitaachana nayo, lakini sema ndio hivyo.
Ndio hivyo nini sasa?
Basi mimi mshasema na nishakueleweni. Sije tukakosa kuzikana hapa bure au mkakosa kunipa msaada.
Sawa, vitu vya watu vinapatikanaje?
Sasa hapo sinarudishia mada nyuma tena blaza.
Narudisha mada nyuma. Ina maana hapa tukuache kabi harusi unaondoka, baadaye tuyapate tena matatizo, sio?
Ndio wewe mimi utaniacha hapa, mimi nitaenda kumalizana naye.
Kwani lengo kumalizana na huyu au lengo kumalizana na mwenye vitu vyao?
Hao ambao wenye vitu vyao tutamalizana nao.
Na hao wenye vitu vyao wanakujua wewe? Mkeo anadai lazima yeye.
Sasa nitafuata naye lazima. Sasa mimi sasa hivi nitafanyaje blaza?
Mdogo wangu, napenda nikupe ujumbe mmoja. Yaani farasi uliompanda wewe, yaani farasi uliyempanda wewe, watu walimpanda mama yake. Watakuja kukufanya kitu kibaya, utatupa shida katika familia. Mimi namaliza dada. Sina muda wa kuwa napenda sana kuongea na huyu jamaa kulingana na alivyoharibika, ila pia jitahidi ukae na huyu mdogo wako, na yeye ameanza kwenda mrama, taarifa zake ninazo. Mimi ni kijana, sio brother kama mzee mzee, nielewe kwa umakini. Moto is a big elephant. Ni mtu mmoja anajitambua, ni tembo mmoja mkubwa sana. Sasa sifa yangu huwa nakuwa mpole sana, lakini siku nikaamua kuongea na kuambia neno, na ipo siku litakuja litakuzuru. Nielewe sasa. Kwanza, unafahamu kama mdogo wetu ni mjamzito?
Kwetu mjamzito?
Unashangaa mdogo wetu mjamzito. Wewe si ilikuwa mara nyingi unakaa tu kwenye miganda huko na kitikisa tu mwenyewe, unajua na bonge la sugar baba, t-shirt umeweka hapa na litumbo lako. Nisikize kwa makini. Mdogo wetu kapata ujauzito. Nimeenda nilitwa na mwalimu nikafika shuleni. Kwa maelezo ya mwalimu kaniambia yule binti ni mjamzito. Hatujaenda kumpima na hatuna uhalisia huo, lakini nakupa kama mwanaume mwenzangu.
Sasa tuliza akili yako, tuangalie yule mtoto sisi tunamtumia moto. Maisha unayoyalazimisha ni magumu, magumu, magumu. Juzi tu tumpata taarifa pale umeuza vitu vya watu ambavyo mkeo aliazima. Mara leo tunakamata. Hivi unafikiri kitu gani unakifanya moto?
Yombo, kama kuna usafi mdogo mdogo huo unafanya.
Salamu alaykum, salamu alaykum.
Wale usalama. Oh, brother.
Naam, habari yako?
Mambo vipi kaka?
Salama kabisa.
Karibu.
Ah, nimekaribia ndugu yangu.
Karibu tuzungumze.
Haya, asante.
Vipi siku nyingi?
Ah, marhaba marhaba. Juma, kachukua kiti nani?
Baba yako huyu.
Kajisahau kijana, unajua vijana wa siku hizi wakishapata miaka miwili tu tayari washasahau wazee wao.
Vijana wa 2000 brother ndio kuiva. Hawa vijana wa 2000 hawa wana matatizo.
Leta kiti.
Bila kumtuma kachukue kiti huyu, asingeenda huyu.
Na ndio mnavyoelea, ndio mnawaelea hivyo hivyo.
Ningeenda tu baba, mimi nashiba.
Karibu hapa brother.
Ah, asante, asante.
Tupige story.
Asante kabisa. Asante ndugu yangu.
Bwana na pesa basi.
Oh.
Haya, ondoka naongea na baba yako. Hawa watoto wadogo hawa.
Sasa ndugu yangu, naona kijana umemuona hapa.
Ni kweli.
Sawa eh?
Sawa.
Bwana kijana kali.
Karibu. Ameatimba huko.
Ai ai.
Kulikoni huko?
Mimba.
Mimba? Mimba kafanya mimba imekuwaje?
Kamtia mimba mtoto wa shule.
Mtoto wa shule tena?
Aya. Cha msingi hapa ni kupanga mpango kumtorosha basi. Kwanza nitie ndani.
Wewe Amani. Amani, Amani.
Naam.
Hebu njoo.
Sasa
Kwa Amani hapo ujaji wako hapo umekuja kujaje? Mbona baba yako hata hataki hata kunisalimia? Shida iko wapi?
hapo mimi nasema hata maelezo. Kama alishakwambia basi ndio hivyo hivyo.
Mwana, mimi sielewi kitu hapa. Hebu niambie.
Mimba, nikwambie nini?
Mimba kufanyaje? Ana mimba huyu?
Mimba. Muulize mwenyewe anaelewa wewe.
Eti. Huyu bwana akisema mimba mimi hapo sielewi kitu. Mimba kuwaje? Imefanyaje mimba?
Kama mwanafunzi bwana hivyo hivyo.
Ah, we. Mwanafunzi? Ndio hivyo. Mwanafunzi. Kamtia mimba mwanafunzi.
Aya. Sasa ndugu yangu, tusipoteze muda.
Ndio, ndio.
Huyu afanye mpango atoroshwe. Ni kutoroshwa tu hapa. Kesi ndugu yangu. Kesi.
Na kawaida ya kesi hawaisubiri kama maji ya ugali.
Ana nauli mwenyewe.
Kwa bahati nzuri,
Anayo.
alipokuja usiku saa 8 nigongea mimi hapa. Narudi shamba huko nimechoka. Mwili unaniuma. Kunigongea vipi mwanangu? Bwana mimi nimezua, nimeatimba huko. Ila kwa bahati nzuri akachukua kiasi chake akanipa mimi. Ni kumsafirisha.
Basi.
Wewe leo usilale hapa. Maana haya umeshayatimba huko.
Amani.
Umeshayatimba.
Amani.
Na yametimbika haya.
Amani. Shika begi yako. Ndugu yangu, sina msaada mwingine zaidi ya wewe kutorosha. Umeyatimba.
Hii kama utafika, haitafika, utajua wewe.
Chukua na ungo hapa.
Na mimi siongeze. Na buku tu yobaki hapa. Na sitakuongezi.
Na mimi nilikuwa sina hata senti 5 mfukoni.
Fanya utoke hapa. Fanya utoke hapa.
Una bahati sana.
Fanya utoke hapa. Leo silale hapa.
Ala.
Leo hapa silale hapa. Haya matatizo haya. Wewe ulikuwa unalala vipi huko? Ulikuwa unamwacha kwenye video?
Video wapi?
Sasa mimba kati ya
Ushenzi. Huu ni ushenzi.
hawa watoto wa 2000 hawa blaza, tusipoangalia.
Hebu niambie nini?
Huyu bwana ni mwizi.
Aha.
Kaiba sola yangu nyumbani, kaiba pesa kwa mdogo wangu, afu kaenda kuchezea kamari.
Kwa hiyo ukatumia uamuzi wa haraka haraka ili mfukuze umuue au tatizo liko wapi?
Huyu ni mwizi wangu.
Haya, kama ni mwizi basi kaonana na mtendaji hapo, umeshafika sehemu usalama, sawa?
Sawa sawa.
Haya.
Basi haina shida.
Ingia kwa mtendaji. Ameshafika sehemu salama. Sawa, wananchi. Tokeni.
Ah, yule.
Mheshimiwa, huyu ni mwizi, katuibia vitu vyetu, na hii ni kawaida kwake kwa sababu sio siku ya kwanza. Kaiba sola kwangu nyumbani kwangu, kaiba na pesa kwa mtoto wa babangu mdogo, kaenda kuchezea kamari. Kwa hiyo kikubwa tunachokihitaji leo ndio iwe mwisho wake, iwe kwa kumuua, iwe kwa sheria yoyote, lakini kwa leo tunachokihitaji leo ndio iwe mwisho wake, kwa sababu hii ni kawaida yake na sio kwa mara ya kwanza. Hata majumbani huko ukipita, anaiba mpaka nguo za ndani, anaiba nguo watu wakifua, vyovyote vile yeye anazoazoa watu wanaenda kuchezea kamari. Kwa hiyo kwa kweli sisi tumetosheka na tabia zake hizi mbovu. Kwa hiyo ni hivyo mheshimiwa.
Sawa, imefika sehemu salama na sheria itachukua mkondo wake. Unaweza kwenda, utatuachia ofisi.
Asante.
Kwa hiyo kumbe wewe ni mwizi. Ni mwizi na hela zenyewe unazopata unaenda kuchezea kamari, eh? Si ndio? Eti wewe. Hivi unafahamu sheria wewe? Unafahamu sheria? Afande, mchukue mweke selo.
We mwana! Mwana!
Abe.
Hebu njoo. Wewe unaweza ukaniambia una nini mwilini mwako? Ina maana ushaanza kuniona kama mtoto mdogo. Niambie ukweli, kuna nini mwilini mwako?
Sina kitu kaka.
Hivi unaweza ukanielekeza kakako aliko? Yuko wapi?
Yupo jela.
Yuko jela. Sasa wewe unasema kaka yako yuko jela na unajua kaka yako yuko jela, mimi ni mmoja, nilikuwa mimi, yeye na dada yako. Tunakaa wote tunakuhangaikia wewe. Kaka yako akawa vuvuzela mcheza kamari ashafeli michongo. Wewe leo umekuja umejitika kitu kizito hicho, umepigwa na wabishi. Sasa nisikilize kwa umakini. Siwezi nikawa yani nakaa kabisa kichwani mwangu na kuuliza ukweli afu unashindwa kuniambia. Niambie tumboni mwako mna nini? Niambie ukweli.
Sina kitu kaka.
What? Haya, hebu nielekeze. Kuna nini? Hebu niambie haraka. Una nini?
Na ujauzito kaka.
Una ujauzito. Na ujauzito kaka. Haya, nielekeze. Hiyo mimba ni nani kakuweka?
Ameniweka Amani.
Amani. Ina maana wewe siku zote unanidanganya unaenda shule, kwa hiyo unaenda kuishia kwa Amani, unafanya mambo yako, si ndio? Sasa nisikilize kwa umakini. Kaka yako yuko jela, mimi siwezi nikakaa na mtu wakati nafikiria kesho mwa kesho kutwa, na mimi unanijua kaka yako sina mke. Mimi nahangaika na maisha kwa ajili ya nyinyi. Afu unakaa hapa eti nami niweka mimba Amani. Haya, huyo Amani alikusaidia nini wewe? Alikusaidia nini? Eh? Naongea na wewe, alikusaidia nini kaka yako? Kuanzia leo, yani hapa ndani sihitaji nikuone tena.
Hapana kaka, sasa mimi nitaenda wapi?
Yaani haujui kwa kwenda. Wakati ulikuwa unaitoroka hapa ndani unatoka, afu leo unashangaa kwa kwenda. Nisikilize. Sina muda wa kukaa na mtu ambaye hajataka kusikiza malengo yangu niliyokuwa nayo. Narudia tena, asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu. Sasa basi, farasi uliyempanda wewe, mimi nimempanda mama yake. Hapo unaondoka. Shika, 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 atoka. Toka, tafuta kwa kwenda. Na sitaki nikuone hapa ndani. Si umenielewa vizuri? Sina muda wa kuweza kukaa. Yaani mimi nafanya mengi hapa. Nielewe kwa umakini.